Nimekwambia ya kwamba faida mojawapo ya kujua kusudi la Mungu maishani mwako, moja, inakupa focus ya maisha. Maana yake ni nini? Ya kwamba ukijua exactly ya kwamba ulikuja duniani kufanya kitu gani, inakupa maeneo ambayo unatakiwa uyape kipaumbele katika maisha yako kwa kuwekeza jitihada zako na nguvu zako zote katika hilo jambo. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Ukishajua kusudi, itakurahisishia kuweza kujua ni maeneo yapi au ni eneo lipi ambalo unatakiwa uwekeze nguvu, jitihada zako zote ili kwamba uweze kuwa na matokeo ambayo ni makubwa katika hii dunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Ni dhahiri kabisa ya kwamba ukichunguza dunia kuna shughuli nyingi sana ambazo zinafanyika katika dunia hii, na kiasi kwamba usipokuwa na focus ya kitu, usipojua kusudi, utajikuta ya kwamba ni mtu ambaye huna direction ya maisha, ya kwamba yani kwamba kila kitu wewe utajikuta kwamba unaweza ukafanyaje ukafanya. Bwana asifiwe sana. Lakini ukishakujua inakusaidia sasa kuweza kuwekeza nguvu zako, muda wako, rasilimali zako katika hilo jambo ambalo unajua Mungu amekuita uweze kufanya.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Jamani, tunaenda sambamba.
Amen.
Sasa unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Mm.
Huu mfano nimekuambia kwamba miongoni mwa faida za kujua kusudi inakupa kwamba ni wapi ambapo unatakiwa upeleke nguvu zako na jitihada zako katika hicho kitu. Kwa mfano, kama umejua exactly ya kwamba wewe umeitwa kuwa ni mwimbaji, maanake ni kwamba muda wako mwingi sana unatakiwa uwe ni mtu ambaye unafuatilia sana habari za uimbaji. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unawekeza kuweza kupata maarifa ambayo yanayohusiana na uimbaji. Kama ni mtu ambaye umeitwa kuja kuwa suluhisho kwa habari ya uinjilisti au kwa habari ya biashara au kwa habari ya siasa, manake unatakiwa uwe ni mtu ambaye kwa muda mwingi unafuatilia zaidi kwa habari ya siasa kuliko mtu yoyote yule.
Mm.
Inakupa focus ya maisha, ni wapi ambapo unatakiwa uwekeze nguvu zako. Na nataka nikueleze kitu kimoja. Nguvu ya kufocus unaweza ukaiona kwenye mwanga wa jua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulipokuwa shule za msingi tulikuwa tunafanya wengine hizi practical kwa habari ya unachukua ile magnifying glass, lens ile, si ndio? Ukichukua lens halafu ukaielekezea kwenye kitu ambacho aidha ni karatasi au ni nyasi, kwa sababu ile lenzi inachokifanya inakuwa ina focus miale yote ya mwanga iweze kwenda kwenye nini? Kwenye ile lenzi. Kwa hiyo ikishafika pale kwenye ile lenzi, ni rahisi sana moto kuweza kutokea kwenye zile karatasi na kuziunguza. Au hata ukichukua ile magnifying glass au ile lenzi ukaiweka kwenye hapa, yani kwenye mkono wako, ukaielekezea kwenye jua, ile lenzi inachokifanya inakusanya miale ya jua sehemu moja, na ikielekezea kwenye nani, kwenye miale yote sehemu moja, kinachotokea ni nini? Nguvu ya focus ya miale ya jua inakuunguza kabisa, na moto wakati mwingine kwenye karatasi inaweza ikafanyaje? Ikaunguza. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Fikiria sasa kwa habari ya mwanga ambao unakuwa haujabi focused sehemu moja au eneo moja, inapunguza, inaweza kaunguza karatasi. Darasa inaweza kaunguza karatasi. Kwa nini? Kwa sababu mwanga wa jua ambao upo ruzi haujabi focused kwenye eneo fulani, haiwezi ikawa na nguvu ya kuleta matokeo ambayo ni makubwa. Lakini kama imebi focused sehemu moja, nguvu ya focus ya kufocus sehemu moja, utaona mwanga au karatasi zile zinaungua. Nini ambacho nataka nikwambie kijana mwenzangu, ya kwamba ukifocus maisha yako, ukijua kusudi ambalo limekuleta duniani, maana ni kwamba utakuwa na nguvu, utakuwa na eneo ambalo utawekeza hizo jitihada zako, nishati zako zote utaziwekeza katika ile eneo, na ukifanya hivyo utaona matokeo makubwa sana.
Amen. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie kijana mwenzangu, ukisoma historia ya Biblia Ya Biblia na historia ya dunia, utakuja kugundua wanadamu wote ambao wameleta matokeo makubwa duniani ni watu ambao wamefocus kwenye vitu vichache sana, sio wale watu ambao kila kitu wanaweza akakifanya. Utaniambia siku moja samahani, ni wakati fulani nilikuwa ninaandaa documentary ya Michael Jackson. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Michael Jackson ni mwimbaji wa dunia, lakini nilitamani sana kwa habari ya baada ya kuweza kuona vitu ambavyo alivyovifanya, nikaona kwamba ninaweza nikapata fursa ya kuweza kuifundisha jamii kuhusu maisha ya Michael Jackson. Wakati ninasoma nyaraka za Michael Jackson, nikakutana ya kwamba Michael Jackson alikuwa ana uwezo wa kutumia masaa 8 non-stop akiwa anafanya mazoezi ya uimbaji. Angalia impact ambayo ameleta duniani. Okay, achana na Michael Jackson basi. Angalia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Focus yake kubwa ilikuwa katika kuweza kuhakikisha tunapata Watanzania uhuru. Tulipata tukupata? Manake alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana kwa habari ya siasa na mambo ya diplomasia. Nguvu ya focus inakufanya uwekeze nguvu katika jambo fulani, na ukiwekeza katika jambo fulani nguvu zako, jitihada zako zote, utakuja kugundua ya kwamba matokeo yako yatakuwa ni tofauti kabisa na yule mtu ambaye yupo ambaye hajabi focused kwenye kitu kimoja au kwenye vitu ambavyo ni vichache.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba nalikuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea. Nini ambacho nataka nikwambie ya kwamba Yesu focus yake yote ilikuweza kuweza kuona watu wanaokoka na kurejea katika ile sehemu ambayo Mungu alikuwa amekusudia.
Amen.